Sisi ni watu, lazima tuheshimiane, tupendane na tutengeneze mustakabali mzuri wa kila mmoja wetu, kwa sababu Mungu aliweka ile private ya utu kwa kila mtu. Sawa. Tip namba 1, utu na tabia kilitangulia utu. Kwa hiyo unavyotaka kumheshimu mtu au kuheshimu utu wa mtu, usianze kufikiri kwanza tabia zake, fikiri kwanza kwenye utu. Kwenye utu yuko Mungu, uko upendo, au sio bwana? Kwa hiyo kama unataka uwe na ubora wa maisha hapa duniani, jifunze kuheshimu utu wa mtu kabla ya tabia yake. Tip namba 2, tabia ya mtu inaweza kuugawa katika makundi, lakini haiwezi kupoteza upendo kwa huyo mtu. Mtu yupo, lakini unamheshimu kwa sababu ni mtu, lakini tabia zake hukubaliani nazo. Akae kule, wewe ukae huku, akae kwenye kundi lile na wewe ukae kwenye kundi lile, kwa sababu tabia ndizo inabidi ziwagawe, lakini sio tabia ziondoe upendo kwa mtu. Tabia ya mtu iwaweke kwenye makundi tofauti, kwamba wewe utaendelea na mambo yako na yeye ataendelea na mambo yake, lakini tabia isiondoe upendo kwa mtu, kwa sababu upendo haupaswi kuondolewa kwa sababu zako. Yaani wewe ndio una sababu zako, unataka upendo uondoe, kwamba huyu jamaa haamini kama mimi, haamini dini kama mimi, haendi kusali kama mimi, halimi kama mimi, hali kama mimi, mimi na utamaduni na no, hizo ni zako, hizo umekutana nazo duniani. Yaani kama mfano wewe umezaliwa Uheheni kule kwetu Iringa, umekutana watu wanadua, watu wanasema wanakula mbwa na nini na vitu kama hivyo. Tip namba 3, hakuna uchumi ambao haugusi mtu. Sasa kama unachukia watu na unahangaika, unasema nataka niwe na uchumi bora, huo uchumi bora utaenda kufanya na nani? Utautimiliza na wanyama na ndege? No. Inabidi utimize huo uchumi unaotaka na watu. Kwa watu wanaokuja kwenye kujenga wazo lako, kutimiliza ndoto yako, wanakuja watu na tabia zao tofauti. Wewe huwezi kuwashape watu wawe kama na tabia ambazo wewe unataka. You understand? Wewe kazi yako ni moja tu, ni kuhakikisha unaheshimu utu wao, unawapa kile kinachostahili kwa mujibu wa katiba zetu za nchi, au sio bwana? Lakini pia kwa mujibu wa katiba ya asili ambayo ni upendo, ni Mungu mwenyewe, kwamba watu inabidi wale waheshimiwe utu wao na vitu kama hivyo. Kama unataka kuwa na uchumi bora, huwezi kukwepa watu, huwezi kukwepa kuheshimu watu, alafu hapo hapo unasema utakuwa na uchumi. Haitawezekana, kwa sababu ili ujenge huo uchumi unahitaji watu, na watu wanaokuja ni watu wa tabia mbalimbali. Tip namba 4, watu hawapimwi utu wao na vitu. Yaani huwezi ukacategorize watu ukawapimia heshima kutokana na vitu wanavyomiliki au kutokana na wadhifa wanaomiliki. No, muheshimu mtu kutokana na utu wake, usimheshimu mtu kutokana na vitu vyake. Bwana, tip namba 5, nakukumbusha kwamba hata kiongozi mkuu wa nchi ni mtu. Kwa hiyo popote duniani hata kiongozi mkuu wa nchi ni mtu. Hata yule tunaye labda tunamuita kiongozi wa muhimili mkubwa kabisa wa kiimani pale Vatican, Papa naye ni mtu. Kwa hiyo maana yake kuna mahitaji yake ya utu ambaye ni very private ya kwake mwenyewe. Hakuna tofauti na mtu anayefagia hapa chini. Yaani wewe hapo na mimi hatuna tofauti na president, hatuna tofauti na papa, hatuna tofauti na mbabe wa vita labda pale Russia bwana Putin na nini. We are the same when it comes to humanity. Sawa? Yaani kuna yale mambo ya utu yanatuunganisha wote as a human being. Tip namba 6, tatua shida zote zitatue, lakini usisahau kutatua shida ya njaa yako. Yaani wewe kuwa bingwa kutatua shida, lakini uwe bingwa, yaani usisahau kutatua shida za njaa yako, kwa sababu njaa ndo inapelekea asilimia kubwa watu kuto kuheshimu utu wa watu. Inafika point hata wewe mwenyewe utu wako una surrender utu wako kwa sababu ya njaa. One thing, Kwa sababu usipokula unakufa. Haswa mjadala, usipokula unakufa. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho ukiweke kipaumbele kama ni shida ya kuitatua awali ni chakula, kwa sababu chakula kinatakiwa akili. Chakula sio kwa kwamba utaenda msikitini kuswali Mungu akushushie chakula, kanisani ukakeshe uombe, ya akili. Sawa, akili ndio inatatua njaa. Bwana, tip namba 7 muhimu sana, utu ubebwe na misingi ya asili. Usiletee stories za kwamba bwana mimi bwana, unajua mimi nasaidia watu na nini. Wewe unasaidia watu, unaenda kuwapiga na picha. That's not real. That's not a real deal. Yaani wewe unaenda kusaidia watu sawa, intention yako ya kwenda kusaidia watu ni kupata likes na comments kwenye social media. That's it. Haiwezi kukusaidia sana kama kweli unaongozwa na utu wa asili, unasaidia watu wasiojiweza kwa sababu wewe umepata neema hiyo ya kuwa na kingi, wasaidie watu bila kwenda kuwapiga picha. That's it. Hiyo ni upendo. Lakini wewe kama unaenda kusaidia watu ama ni watoto yatima au watu wasiojiweza na nini, alafu unaenda na waandishi wa habari kama kina Sefu, waenda wakakupiga na picha, usiedit vizuri, usitumie social media, ushow off kwamba mimi nina uwezo wa kusaidia watu, nonsense. Haikusaidii sana. 2023 saidia mtu kimya kimya, sema usiseme. Huo ndo msingi wa upendo, ndo msingi wa utu. Na sisi kama Kurasa wa Ushindi tunasema sisi tunaishi maisha yetu halisi, hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano wa imani. Humble,